Surati Hijiri sura ya 15 mstari wa 16.
Katika mstari wa 16, 26, amen, 26 anasema, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
26, 26. Endelea.
Sura 27 anasema, na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Surati Hijiri sura ya 15 26 inaanza kuelezea swala zima la uumbaji, na katika uumbaji hapo ukianza kabisa mstari wa kwanza katika uumbaji linaanza kuelezea swala la nafsi tatu zilizohusika katika swala la uumbaji. Tulijifunza Mungu Neno alihusika katika swala la uumbaji, lakini Roho Mtakatifu yeye alihusika katika swala nini la kutoa uhai ama pumzi, na Qur'ani tuliangalia na imethibitisha hilo. Sasa kuhusiana na mada ya majini tunaanza kuona kwamba sura 27 15 mstari wa 27 inaanza kueleza kwamba walianza majini yaliumbwa kwa moto. Iko hivi. Tunapozungumzia majini haya ni malaika waovu. Bwana Yesu asifiwe. Majini waliumbwa kwa madini ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa baada ya kuasi wakaitwa nani? Majini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda sasa katika mtazamo wa wenzetu, ndugu zetu Waislamu, katika swala la kuabudu majini. Je, kuna uhalisia? Na kama kuna uhalisia, je, walishawahi kuabudu majini na baada ya kuabudu nini kilitokea? Ama ushauri gani ambao waliopokea? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sura 46 29 inaanza kueleza namna ambao walipoanza kuabudu majini na kuwategemea majini. Lakini sura 30 inaanza kutoa onyo na 31 inaanza kutoa tamko kwamba waachane hivyo vitu, wafate njia ambayo iliyoelekezwa kwenye Qur'an. 46 anza 29. 46 29.
46 26 inasema 29, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an, basi walipoihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha somo walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya.
Endelea.
Katika 30 anasema, wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa na kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake na kinachoongoa katika haki na katika njia iliyonyooka.
31.
Enyi watu wetu, muitikieni mlingani muhitaji wa Mwenyezi Mungu na muaminini, atakusameheni Mwenyezi Mungu madhambi yenu na atakukingeni na adhabu iumizayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mbona imetoka sana? Shida nini? Hamjala au mmefunga? Sasa 29 inaeleza mfumo mzima wa kuabudu nini? Majini. Sawa? Na wote tumesikiliza, lakini ukisoma 30 inaanza kutoa tamko na kauli kwamba wao hawakupaswa kufanya vile vitu na wanaomba kwamba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atawasamehe, kwa sababu anamrejelea Musa kwamba wafuate vitabu vya Musa vyote vimemsha kabla ya Musa, kwa sababu kuna vitabu ambavyo vilimsha kabla ya Musa. Tunavijua? Tunavijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Sio vyote vimesha kabla ya Musa. Hapo tunazungumzia vitabu vya Musa. Tuwekeane sawa, ambayo tunazungumzia hapo imekumbuka vitabu vitatu. Kuna Torati, tuna Zaburi na nyingine nini? Ah, ni hizo mbili tu. Injili tunazungumzia Nabii Isa, Isa bin Maryam. Kwa hiyo Injili ni Agano Jipya. Kwa hiyo Agano la Kale tunazungumzia Torati na nini? Na Zaburi. Kwa hiyo wanaambia kwamba wafuate vitabu vya nani? Alivyoteremshia wa Musa. Waombe nini? Waombe msamaha na Mwenyezi Mungu atawasamehe, kwa sababu walivyokuwa wanavifanya havikuwa vitu sahihi katika mfumo na swala zima la kuabudu majini. Kwa hiyo swala la kuabudu majini kwa mujibu wa Qur'an ilikuwepo na walikuwa wanafanya, lakini wakaja wakapewa onyo. Bwana Yesu asifiwe, na namna ya kufanya na namna ya kuomba msamaha. Niishie hapo, nadhani swali limeshaeleweka. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tumebarikiwa na juma hili? Haya, watu wa social tupunge mikono. Wa social tupunge mikono. Ambao tumehudhuria juma hili tupunge mikono. Watu wa sayo tupunge mkono. Ambao tumehudhuria juma letu tupunge mkono. Haleluya. Natamani kwamba na nafahamu kwamba tumebarikiwa sana. Sasa unajua siku ya jana walimu wangu tulikuwa pale social na maswali. Kuna mtu akauliza kwamba kwa nini sasa tunaita Qur'ani kama Qur'ani tukufu? Yeye akasema kwamba mimi kwa kweli siwezi nikaita Qur'ani kama Qur'ani tukufu. Nafikiri jana tulifikiria vizuri hilo, lakini leo pengine tunaweza tukamalizia na kufikiria vizuri hiyo, hasa kitabu cha kuamini. Basi nenda katika swali, kuna swali liliulizwa jana hatukulimaliza, tukasema hivi, akasema hivi huyo kwamba katika imani ya Kiislamu wanaamini kwamba kipindi uumbaji umefanyika, yaani Mwenyezi Mungu ameumba wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa. Hawa walikuwa wengi, sio mtu mmoja. Ndivyo walivyodai kwamba baada ya kujifunza na Waislamu wengi wameonekana wanamwambia hivyo. Sasa tunatamani kwamba tujifunze. Nafahamu kwamba tuko vizuri sana kwenye Biblia. Mnafahamu kwamba namna gani uumbaji umefanyika. Kwa hiyo sisi hatuna haja na kuonyesha kwenye Biblia uthibitisho, tunaonyesha kwenye Qur'ani tukufu. Ya katika ile sura ya 7:22 mwalimu wangu.
Hello.
Ya 7:22.
7:22 Suraat Al-Araf inasema, inaanza kusema
Ndio.
Akawateka wote wawili kwa kadhaa yake, na walipouonja mti ule,
Wote wawili. Endelea.
Na walipouonja mti ule, aibu zao ziliwadhihirikia, na wakaingia kujibandika majani ya miti huko peponi.
Ya wanaelezea pia baada ya kuwa wameingia dhambini basi kilitokea nini? Kumbe hata Qur'ani inatambua. Na jana tuliona kwamba inatambua kwa nini? Ni kwa sababu Qur'ani ilipatikana baada ya kuwa vitabu vitatu vimeshapatikana, yani Torati, Zaburi, Injili. Na ndio maana baadhi ya visa vingi katika Qur'ani unapata kuna visa vingi sana, kwa mfano visa vya Yusufu, Israeli, lakini pia Nabii Isa au Masihi Isa, utakuta ni kwa sababu walikuwa wanachukua historia hizo wanaandika hapo. Kwa hiyo amesema kwamba walikuwa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Qur'ani imethibitisha. Sasa ngoja nimuondoe shaka yule ambaye aliuliza, ni kwa sababu wengine ambao wanadai hivyo wamedili kusoma sana hadithi. Mara nyingi unakuta hawasomi sana Qur'ani. Kwa unakuta Qur'ani imenyoka, lakini wenyewe wanaamini vitu ambavyo sivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuthibitishe kitu hiki. Sasa katika hiyo tafsiri ambayo tumesoma ya Qur'ani Elfasi, sasa kuna tafsiri nyingine ya Qur'ani ambayo haina wawili. Hebu soma. Iko pia 7:22. Ndio nigundua kwamba kuna matafsiri mbalimbali za Qur'ani. Yaani kuna baadhi ya vitu unakuta vipo. Na nimeshangaa kabisa kwamba kuna hii sura ambayo tumesomewa hapa na mtumishi hapa Antoni akasoma 46 20 ngapi? 29. Kwa soft copy kwenye app ya Qur'ani ya Uislamu soft copy haipo. Umeona? Sasa ni jambo la kushangaza kidogo. Haya, tusome hiyo 7:22 kwa tafsiri nyingine.
7:22.
Ndio.
Nasema. Basi akawateka kwa kadaa.
Ndio.
Walipouonja ule mti, tupu zao zilifichuka na wakaingia kujibandika majani ya bustanini.
Okay, nafikiri tumegundua kitu. Yaani ile wote wawili wametoa, haipo. Kwa hiyo maana ni kwamba kama mtu Muislamu anakubali hilo wazo, hata kama ukimsomea hiyo hapo kwenye tafsiri hii hapa hautaweza kumshinda. Lakini ile pale ambayo ni nafasi ile imeweza kueleza kwamba wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema. Basi tuweze kuishia hapo, nimkaribishe mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna lile swali ambalo alisema kwa nini tunaiita sasa ni Qur'an tukufu? Kwa nini? Hii ni lugha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni lugha ambayo neno tukufu kwa lugha ya Kiarabu inamaanisha takatifu. Kwa hiyo ni sawasawa tu na hiyo Biblia.
Tukirudisha kwa lugha ya Kiarabu tungetakiwa tu kuita Albiblia tukufu, Albiblia tukufu, yani maana yake Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni lugha ambayo kimsingi imewekwa pale kuonyesha ni kitabu chao kikuu wanachokiamini. Sasa huwezi, kitu cha kwanza tunachokihitaji kukijua ni kwamba tunapozungumza na hawa watu lazima tukubali kuwapatia sifa ya kwao, ndio kinakuwa ni chanzo cha wewe kukubali kuzungumza nao. Huwezi wakakusikiliza kama unaanza kuwapinga tangu mwanzo. Tuliokuwa hapa social niliwaambia hata unapohitaji kwenda kujifunza nao watakuuliza unakuja kujifunza nani na wewe ni Muislamu? Wewe ni Muislamu? Tuliokuwa hapa social niliwaambia maana ya neno Islam maana yake ni unyenyekevu. Kwa hiyo maana ya dini ya Uislamu ilitokana na unyenyekevu. Baada ya Ishmaeli pamoja na mama yake kuwa wamefukuzwa kwenye nyumba ya Ibrahimu, walienda huko wakiwa wamenyong'onyea. Walipokuwa wamenyong'onyea, ndipo Mungu akawatokea na kuambia, kwa jinsi mlivyohangaika kwa muda wenu huo, mama pamoja na mtoto, basi nitakupeni baraka. Ndiyo maana chimbuko la Arab Nations maana yake ni matajiri sana, walipewa mali. Baada ya kuwa wamepewa mali, Ishmaeli pamoja na mama yake wakawa wamenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana halisi ya neno Islam. Kwa Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Kwa lazima tuanze kuwapa sifa. Na ndio maana ukiniuliza kwa mfano mimi ukaniuliza wewe ni Muislamu, nitasema ya, mimi ni Muislamu kwa sababu ninanyenyekea kwa Mungu wangu. Kwa hiyo ili uweze kupata starting point ya hawa watu, you must agree kwa vile vitu vidogo ambavyo wao wanavikubali. Kwa hiyo unapoenda watakuuliza wewe ni Muislamu. Ukikataa ukasema mimi sio Muislamu, hakuna haja ya kukusikiliza. Wanasema hauna point, wewe sio mtu wa kitabu, wewe sio mtu wa alkitab, maana yake sio msomaji wewe. Lakini utapomwambia mimi ni Muislamu, anapata attention, anasema okay, wewe ni wa kwetu, karibu tuweze kujifunza. Lakini pia unapoita Qur'an tukufu, maana yake umeipatia sifa. Kutoamini katika hiyo hakumaanishi uondoe sifa yake, kwa sababu wewe ambao hauikubali hiyo sifa, kuna mwenzako ambaye anaikubali. Kwa lazima ukubali kuita vile, ili kusudi wewe ikupatie nafasi ya kuweza kupata ukaribu wa kuweza kuzungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Barikiwe sana.
Mnasemaje? Kuna cha kusema katika hapo? Karibu kwa dakika chache ili tusikilize maswali.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Niongezee alipoishia James kwenye swala la Uislamu. Kuna swali ambalo linaulizwa la mtego kuhusiana kwamba wewe ni Muislamu. Sasa unaweza kujibu kwamba mimi Uislamu amesema ni unyenyekevu, sio? Sasa unaweza kusema kwamba mimi ni mnyenyekevu, lakini usiende kwamba mimi ni Muislamu katika swala la dini. Na hapo hapo kuna ile swali ambalo aliulizia kwamba Yesu naye alikuwa ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ili mtu awe Muislamu kuna nguzo tano. Sasa jiulize, katika hizo nguzo tano na wewe umo? Kuna swala la kuhiji Maka, kuna swala tano, kuna kufunga mwezi wa Ramadhani, kuna kutoa sadaka baada na mwisho, yaani kutoa zaka na sadaka mwisho wa ibada. Unaona hapo na shahada ya imani. Je, umo? Na Yesu alifanya hivyo. Kuna siku kwenye Biblia kuna sehemu hapo Yesu alionyesha kwamba anaenda kuhiji Maka ama anafanya swala tano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maswali ambayo inabidi kuwa nayo makini sana, kwamba unaweza kuuliza kwamba wewe ni Muislamu, wakiwa wanamaanisha je, unatembea kwenye hizo nguzo tano za Uislamu? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki.
Moja kwa moja nipate watu ambao watakuwa na maswali mengi sana na wanakaribishwa kuyasema. Nione mikono ya watu kama hao. Tujongee mbele hapa ili kusudi tu wote wenye maswali tujongee mbele kusudi Analyze kwa pamoja ili kusudi tupate modality na utaratibu mzuri wa kuyajibu. Karibuni mbele hapa, tusiogope. Karibuni wenye maswali, tiririkeni kwa namna ambavyo mnafahamu. Ni wakati mwafaka wa kufahamu. Sogea tu. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema. Hello. Hello. Yes.
Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Nilikuwa na swali hapo nataka niulize. Tukisema ufuatilie kwa dini ya Kiislamu, kuna baadhi ya vitu ambavyo sio halali kwetu na kwao ni sio halali. Mfano ulaji wa nyama, hususan nyama ya nguruwe. Sasa nilikuwa nataka nijue yani kutokuwa halali huko kwa kula nyama ya nguruwe. Yaani sababu ni hiyo hiyo tu kama ya kwetu sisi iliyoandikwa kwenye mambo ya Walawi 11, au kuna sababu nyingine labda? Maanake mimi kwa nilivyojaribu kufuatilia kwamba wanadai kwamba nguruwe kuna kitu alimfanyia Mtume Muhammad. Sasa ndio nilikuwa nataka nikijue leo.
Sababu ya kutokula nyama ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na maswali mawili. Swali la kwanza, natamani kujua kwa kina zaidi kuhusiana na Qur'an, ya kwamba